Wenzangu popote pale mlipo duniani, napenda kuchukua nafasi hii kuwapa pole nyingi kwa ajili ya msiba mzito ambao umetupata, msiba wa mpendwa wetu Rais John Pombe Magufuli. Msiba huu umetutikisa sana, umetikisa taifa, umetikisa Tanzania kokote kule duniani, kokote tuliko tumetikisika. Yaani ni tumetikisika, tikisiko la ajabu. Hakika tumeumia. Sisi kama wanadamu tumeumia, lakini hatuna namna, tutafanya nini? Kitu ambacho tunatakiwa kufanya sasa ni kuendelea kuomba Mungu atupe ujasiri na amani na kuendelea kuyaishi yale matendo yote na yale mawazo yake na yale maono, maana yule alikuwa ni visionary leader. Visionary leader huwa ni wachache sana. Visionary leaders ni wale ambao wanakuwa na maono kweli kweli ya nchi zao au ya sehemu wanazoongoza, wanakuwa ni wabeba maono. Rais Magufuli alikuwa ni mbeba maono, na alikuwa sio mwanasiasa yule the normal mwanasiasa, alikuwa ni mtendaji. Hakuwa ni mtu wa propaganda, alikuwa ni mtu wa kufanya kazi. Akisema nataka kitu hiki, anakitaka, anafanya. Nataka mradi huu, anaingia, anafanya. Hakuwa mtu wa kuongea vitu ambavyo havifanyiki. Na hilo tumemuona, na hilo Watanzania tumeona. Kwa hiyo ndo maana tunasema tumepoteza jembe. Chuma kimepotea. Sasa tufanyeje? Bado tunaumia, mioyo bado inabubujika. Lakini Tanzania wenzangu, lazima to move forward. Lazima tusonge, lazima nchi isonge. Moyo unauma, lakini lazima tuendelee kuishi. Kimwili hayuko na sisi, mwili umelala, kwa sababu wanaolala katika Bwana wanalala, hawajafa. Magufuli amelala, amelala, lakini roho yake inaishi, matendo yake yanaishi, maono yake yanaishi. Kwa hiyo sisi kama Tanzania na viongozi ambao wapo katika serikali tunawaombea sana wakaweze kubeba yale maono ambayo Mheshimiwa Rais alikuwa nayo moyoni na akawa anatekeleza, na wameona na wamefanya kazi pamoja. Nachukua nafasi hii kumpongeza Mama Samia kwa kuwa rais mwanamke wa kwanza Tanzania. Lakini pia nitoe wito kwa sisi wa Tanzania tuendelee kumwombea huyu mama. Sio kazi rahisi aliyoachiwa, kazi ambayo unabebeshwa ghafla na katika mazingira ambayo Watanzania karibu ya wote wako chini, yani the majority ya Watanzania kwa sasa wako chini. As I'm making this video, kabla tujamzika mpendwa wetu, mioyo ya Watanzania iko chini. They are down, we are down. Lakini siku zote sisi ni washindi. Watanzania huwa tunasimama. Tumepigwa na vitu vingi sana, yametokea mambo mengi mazito, lakini pamoja na yote ujasiri tulionao, tunasimama upya, tunasimama kama Watanzania, tunasimama kwa umoja ule ule na tunasonga mbele na nchi inasonga mbele. Sisi kama Watanzania tunaendelea kumwombea Mama Samia. Mama, jipe moyo, jipe nguvu, pambana, songa mbele, tuko nyuma yako. Wewe ni Joshua, wewe ni Joshua wa kipindi cha wana wa Israeli. Nitasoma hili neno Kumbukumbu la Torati 31 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Musa Kumbukumbu la Torati kuanzia sura 31 nitasoma. Musa akaenda akamwambia, akawaambia, mimi leo ni mwenye miaka 120, siwezi tena kutoka na kuingia.
Na Bwana ameniambia hutavuka mto huu Yordani. Bwana Mungu wako ndiye atakayevuka mbele yako, atawaangamiza mataifa haya mbele yako, nawe utawamiliki, na Yoshua atavuka mbele yako kama Bwana alivyonena. Kwa hiyo wote tunajua jinsi ambavyo wana wa Israeli, Musa ambavyo aliwaongoza wana wa Israeli katika vipindi vya mapito. Aliwaondoa kwenye ile nchi ya utumwa Misri kwa shida sana na kupigana na kupambana, mara wakafika sehemu hakuna maji, watu wana hey, Musa maji, mara akamwomba Mungu maji yakatoka kwenye mawe. Kwa hiyo mara nyingi Musa katika hii safari ya maono, na maono yalikuwa ni kuelekea Kanaani, walipata misukosuko. Na kipindi hiki chote Musa aliwaongoza, Musa aliwaongoza. Wamepitia heka heka, mara hawana chakula jangwani. Wote wakipata shida wanaenda Musa, Musa, you know, Musa, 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 Musa. Kwa hiyo Musa always anarudi kwa Mungu, Mungu, watu hao umenipa mimi nitafanya nini sasa? Ona wanataka chakula. Mungu anasema usijali, nitaleta chakula, nitaleta chakula kutoka juu, zinashuka mana wanakula. Mara siku nyingine wasivyokuwa na adabu wale siku nyingine wanakuja, Musa, tumechoka kula mikate, tumechoka kula mana, chakula hatutaki, tunataka nyama. Israeli tulivyokuwa Misri tulikuwa tunakula nyama. Unaona binadamu hao. Basi wanamsumbua Musa, naye anarudi kwa Mungu analia. Yaani ilikuwa ni heka heka, Mungu analeta kwale, wanakula nyama. Kwa hiyo alipitia changamoto nyingi, lakini alikuwa ni kiongozi wao, ndiye aliyewatoa kutoka kwenye utumwa wa Misri kuelekea Kanaani. Mungu akamwambia Musa kwamba wewe Musa hautavuka, ila Yoshua mtumishi wako. Yoshua alikuwa ni mtumishi wa Musa, yeye ndio atakayevuka. Au tuseme Yoshua ambaye alikuwa msaidizi wa Musa, yeye ndio atakayevuka, ndio atakayewavusha watu hawa. Kumbukumbu la Torati 31 mstari wa 6, neno la Mungu tunaona Musa anawaambia wana wa Israeli kwa sababu alijua yeye hatavuka nao, na anajua jinsi wanavyomtegemea. Bila Musa hawawezi, bila Musa ni hamna kitu. Kwa hiyo ina maana ilibidi awaandae kweli kweli kisaikolojia. Akawaambia katika ule mstari wa 6, hiyo hiyo Kumbukumbu la Torati 31, iweni hodari na moyo wa ushujaa, msiogope wala msiwahofu, kwa maana Bwana Mungu wako yeye ndiye anayekwenda pamoja nawe, na hata kupungukia wala kukuacha. Musa akamwambia Yoshua, akamwambia machoni pa Israeli wote, uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana utakwenda pamoja na watu hawa hata nchi aliyowaapia baba zao, ya kwamba atawapa, nawe utawarithisha. Kwa hiyo Musa akamwambia Yoshua kwamba mimi sitaenda, mimi nimewaongoza, lakini sitafika kwenye hiyo nchi ya ahadi, lakini wewe ndio utakayewavusha watu hawa. Kwa hiyo uwe hodari na moyo wa ushujaa, uwe hodari na moyo wa ushujaa, wewe ndio utakayewavusha. Na haya maneno Mungu alinipa siku ile ambapo nilihuzunika, nikaona kama kila kitu kimeisha, lakini Mungu akasema no, no, no. Mheshimiwa Rais Magufuli yeye alikuwa ni Musa. Yeye alikuwa ni Musa wa kipindi kile, kwamba Mungu alimtumia mpaka pale alipofika na alifanya makubwa. Wote tunaona aliyoyafanya ni mambo ya ajabu. Ndani ya miaka 5.5 ni ajabu. Hakuna mtu aliyefanya vitu kama hivi. Yaani majengo, manini, hospitali, mabarabara, mateni ya umeme, madaraja, yaani kila kitu kimeenda ni kwa sababu yeye alikuwa Musa. Mungu aliweka maono lazima afanye. Lakini wakati huo huo Musa aliambiwa hutavuka, wewe muda wako umeisha, kazi yako ni kubwa umefanya na nimeipenda, lakini wewe utalala na baba zako. Mtie moyo Yoshua, huyu ndio atakayevuka. Moja na ametuongoza mpaka hapo tulipofika, lakini yeye hataenda. Atakayeenda pamoja na sisi kwenye nchi ya ahadi, kwenye Tanzania tunayotaka ni Mheshimiwa Samia Suluhu, ni Mama Samia. Kwa hiyo Mama Samia yeye ni Joshua, ni Joshua wa Tanzania kwenye nyakati kama hizi. Kwa hiyo kama ambavyo Musa alimwambia Joshua uwe hodari na moyo wa ushujaa, ni hilo tu, hodari na moyo wa ushujaa. Wewe ndio utakayewarithisha nchi hawa watu, wewe ndio utakayewapeleka.
Na sisi leo tunasema Mama Samia, uwe hodari na moyo wa ushujaa. Wewe ndio Joshua utakayetuvusha. Usiogope, usiangalie kushoto wala kulia. Wewe songa mbele. Wewe angalia kule ambako tunaenda kwenye nchi ya ahadi. Wewe angalia yale maono ya Musa ambaye aliyafanya mpaka pale alipofika. Basi wewe anzia pale, usiogope. Musa alimwambia Joshua, usiogope, songa mbele, uwe na ujasiri na moyo wa hodari, uwe hodari na moyo wa ujasiri. Musa ndo alimwambia Joshua, na sisi tunakwambia leo Mama Samia, usiogope, uwe jasiri na moyo hodari, uwe hodari na moyo wa ujasiri. Wewe ndio utakayetuvuka sisi, utakayetuvusha kwenda kwenye ile nchi ya ahadi, na Mungu akakutie nguvu.